Ndugu zangu, kwa moyo mkunjufu kabisa napenda kutoa pole sana. Najua wanasema angalau mkamuuguza mnapata faraja, lakini nataka niwaambie kifo ni kifo tu, hakizoeleki. Ndugu zangu, kifo hakizoeleki. Hata kama watoto 30 akiondoka mmoja, huwezi ukazoea. Yule mmoja hana pengo lake la kuzibika. Ndugu zangu, poleni sana. Nataka niwaambie msiba huu uliotokea hapa ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alitaka ndugu yetu aondoke kwa staili ile. Kila mmoja na staili yake ya kuondoka hapa duniani. Sisi sote ambao tuko hapa tumekuja kumsindikiza mwenzetu, lakini tukiamini hili ni fundisho kwetu sisi. Maana yake ni nini? Hujui saa, hujui nyakati, hujui siku. Jiandae muda wowote. Sisi duniani tunapita. Nataka niwaambie haya masuala ya vyama ni sehemu yaliyowekwa na binadamu, wala sio Mwenyezi Mungu. Ila Mwenyezi Mungu aliweka utawala, na yote ambayo tunayo siku ya leo hapa ni fundisho kwetu sisi kwamba utakapotoka hapa, wewe kijana, wewe mama, wewe baba, umejiandaaje? Utaondoka kwa staili gani? Ndugu yetu amelala hapa, kazi yetu ni moja tu sisi, kumwombea pumziko la faraja huko aendapo. Tumsifu Yesu Kristo. Inaumiza na msiba, wanasema sikilizia kwa mwenzako na sio kwako wewe. Najua leo hii mke sio kama sisi wengine, mama sio kama sisi wengine, baba wa marehemu sio kama sisi wengine. Alianza kuwajengea nyumba hapo, imeishia hapo. Inawezekana kabisa ikabakia hapo hapo na isiendelee. Lakini nataka niwaambie hili ambalo lipo kwa wazazi, msikate tamaa. Naamini ni mapito tu. Na mimi naomba nitumie fursa hii, nyumba ambayo marehemu ameiachia hapo, naomba niwaambie nitachangia mabati nyumba yote kuja kukamilika. Ndugu zangu,
Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana brother Jack, ubarikiwe sana kaka.
Tunataka tumuonyeshe baba na mama, sio kwamba yuko peke yake, ana watu wengine ambao wanamsaidia. Na hii ni kumfuta machozi baba na mama kwamba yale ambayo alikuwa anatarajia kutoka kwa kijana wao, basi sisi kama vijana tutamsaidia na tutashirikiana nanyi. Lakini hicho si kwamba ndio tutamfuta machozi, hapana. Huyu kijana hatarudi. Lakini tumalizie tu kusema kwamba tunamwombea pumziko la amani wazazi. Leo tuko wengi hapa, kesho kesho kutwa mtakuwa mko wenyewe. Tunaombea faraja sana ndugu zangu, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana Jackie.